Ni mshindi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi pamoja na Azam wakiwa kwenye nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ambayo ilitarajiwa kuwa na ushindano mkubwa wa kiwango gani, Evans Mhando.
Matokeo haya yaliyotokea yameendana na game yenyewe ilivyokuwa.
Hapana, naweza kusema kwa sababu kulikuwa na uwezekano wa mojawapo kati ya hizo timu akashinda vizuri mapema na pasipo kuruhusu bao, lakini kwa sababu walianza Azam wakiwa kama vile wamesink, ikapelekea Simba kucheza na wakawaona kama vile Azam hawana cha kufanya, wakarelax, kwa mechi ikaonekana kupoteza mwelekeo. Lakini baada ya Azam kurudi vile na hawa Simba ndio kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna jinsi Azam alivyo change second half akapata bao mbili, na baada ya kufungwa Simba kufunga goli la pili, uliona jinsi walivyo react na wakaweza kurudisha bao la pili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa ni mechi ambayo ingeweza kutoa mshindi wa mabao aidha 2-1 ama 2-0, lakini haikuwa ni mechi ya kutoka sare, kwa sababu hapakuonekana kuwa na uwiano wowote katika uchezaji na mbinu walizoingia nazo kiwanjani. Evans Mhando.
Nini kilikuwa cha kuvutia zaidi katikati ya dimba kwa wanaume wale 22?
Kilichokuwa cha kuvutia zaidi ni kiwango bora ambacho ameendelea kukionyesha Rally Bwalya ambaye ameonekana kuja bora sana, kuwa mzuri zaidi na pia amezoea ligi ya Tanzania. Lakini kwa upande wa pili goalkeeper wa Azam mgeni huyu ambaye ametoka Zambia kule, lakini ameonekana kulimudu sana lango lake, na hata ukizingatia mashambulizi mengi yalikuwa yanapelekwa langoni kwake. Kwa hiyo kama sio goalkeeper wa Azam mwanzo, inawezekana Simba angepata mabao mengi first half, lakini aliwadhibiti, aliwasimamisha kiasi kwamba akafanya mchezo kwenda half time bao 1-0. Kwa hiyo kitu kifurahisha sana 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 ni uwezo wa mtu mmoja mmoja, uwezo wake binafsi. Konde Boy tunamjua ni mtu ambaye yuko kwenye piki muda wote, anataka kupambana, lakini kikubwa ni combination ya Rally Bwalya, Chama pamoja na Patrick Hussein ambaye anaonekana taratibu kama anaingia kwenye system ya Simba vizuri na bila kupoteza muda mwingi, ukilinganisha kwamba bado ni mgeni.